Watoto watatu wa kike wa jamii ya kifugaji ambao walichukuliwa na anayedaiwa kuwa afisa ustawi wa jamii mwaka 2015, ambapo kwa sasa ni zaidi ya miaka 10 tangu wachukuliwe kwa lengo la kusaidiwa kimasomo katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Wazazi pamoja na ndugu wameomba watoto hao warudishwe nyumbani kutokana na kushindwa kuwaona kwa kipindi cha muda mrefu, na kusema kwamba watoto hao wamepata taarifa ya kwamba wamebadilishwa majina. Kimati Tooko, mwenyekiti wa kitongoji cha Olobo, kijiji cha Lopolo, wilaya Ngorongoro mkoani Arusha, akiwa ameambatana na baadhi ya wazazi wa watoto hao, wameiomba serikali kuingilia kati swala hilo kwa kuwa mwaka 2021 aliitwa na afisa ustawi wa jamii na kukutanishwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na watoto hao, lakini mwenyekiti huyo alipowaambia kwamba wazazi hao wanawahitaji watoto hao hakuruhusiwa kuongea nao jambo lolote.
Mimi naitwa Kimati Tooko, mwenyekiti wa kitongoji cha Olobo kutoka kijiji cha Lopolo, kata ya Olkoria Makaidua, tarafa ya Orgosolo, wilaya ya Ngorongoro. Mimi niko hapa kulalamikia watoto waliochukuliwa mwaka 2015 na ofisi ya maendeleo ya jamii wilaya. Walichukua watoto kama watoto ambao hawajiwezi kwenda kuwasomesha wazazi, lakini mpaka leo 2015, mpaka leo mwaka 2025, wale watoto hawajawahi kufika nyumbani na hawajawahi kuonana na wazazi wao, hawajawahi kuonekana tena mpaka leo. Kwa hiyo tuko hapa kutaka kudai watoto wetu watuletee nyumbani kama walivyopeleka, maana wale watoto
Nimeongeza.
wako na wazazi wao, hao hapa unaowaona hapa, hao ndio wazazi wao, wanataka watoto wao waletewe
Nimeongeza.
moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Hawa watoto ni kwamba walikuja kutaka, waliingia pale kijijini kutaka watoto ambayo
Ukiona
watoto wazazi wao hawana uwezo wa kusomesha.
kama kanisa.
Wakaongea na viongozi waliopo, wakaletewa. Mpaka leo watoto hawajaonekana mpaka leo.
Walichukuliwa na nani? Na nyie mliwatoatoaje kwa utaratibu gani?
Utaratibu mimi sijaelewa vizuri, maana mimi ilikuwa siko madarakani wakati huo 2015. Nilikuja kuingia tu madarakani, nikaanza kufuatilia wale watoto baada ya wazazi kulalamika kwamba watoto walichukuliwa mwaka 2015, naomba tusaidie tutafute. Nilihangaika na mpaka leo wale watoto sifanikiwa kuwaona wala kuja nyumbani kusalimia wazazi wala waliko siwajui. Niliambiwa ni kwamba wakati huo afisa maendeleo ya jamii aliongea na viongozi waliopo madarakani wakati huo kwamba kuna shirika linatafuta watoto wa kuwasaidia kuwasomesha wazazi, watoto ya ambayo wanasema yatima. Wale watu, wale wazazi, wale viongozi waliotafuta wale watoto wakapeleka ofisi ya maendeleo ya jamii wilaya, na ndipo watoto walisafirishwa mpaka leo hawajawahi kuonekana. Walikuwa na umri wa miaka 5, walisafirishwa mpaka hapa mjini Arusha. Walikuja kupokelewa, walisema walipokelewa na mtu anaitwa Huseni, ile jina la Kiislamu sielewi sana, lakini anaitwa Huseni.
Ndio.
Nalang'u.
Ee.
Anaitwa Nalang'u Olekoila, anatoka kijiji cha Olobo.
Neeku ore apa peeponunui neya enkerai ai naa kewaki enkerai ai mayiolo.
Amesema mtoto wake alipochukuliwa yeye hakujua.
Amu kaatiakaki apa nchoo yiok enkerai maape aisum neshukuni ang'.
Ameombwa mtoto wake achukuliwe, alafu atarudishwa nyumbani baada ya muda, hajarudishwa tena.
Ore naa peeyai naing'asia amu eshomoyie enkerai ai.
Amesema ameshangaa kwa sababu mtoto ameondoka moja kwa moja toka amechukuliwa, hajamuona mtoto wake tena.
Nikinyototo aishiraki ormwenyekiti ajoki nyio maing'oru nkera naimina.
Wakaamka wakamlilia mwenyekiti wa kijiji awatafute wale watoto kwa sababu hawajui kwamba watoto wako wapi mpaka sasa hivi kama wazazi.
Amu ore apa ormwenyekiti owa neitu naa eitoki aikata asujaki iyiok inkera, keewa ake etiu duo nai amu kewa ake enaa kelo aisumaki iyiok, nelo naa naduo nelo siinye alo ajo naa tedia amu mikiyiolo, neyayie nkera neyaki apa Benson.
Mwenyekiti aliyokuwa madarakani enzi hiyo hakuwa mfuatiliaji kuanzia kipindi hicho, wakijaribu kufuatilia kama wazazi, yeye hatoi majibu yoyote.
Nemeyieu naa oltau lai oleng amu kaiba enkerai ai teneshomo nemayiolo eneikunari.
Kwa hiyo roho yake inamuuma kwa sababu hajui mtoto wake alipo. Kwa hiyo anadai kumuona mtoto wake alipo, hajui maendeleo yake yakoje, mtoto anasoma kweli ama yuko wapi.
Najo kainyototo
Kwa hiyo ndo maana nimeamka kuja kuililia serikali ili wajue kwamba watoto wao wako wapi.
nikiponu aapuo halmashauri aapuo aajoki Benson koree apa nkera ang'.
Kwa hiyo walifika halmashauri kuililia kuanzia wilaya yao ya Ngorongoro, anaitwa
Benson.
Benezel. Anaitwa Benezel, huyo mtu wa wilaya ya Ngorongoro ndio walienda kumfuata kumlilia kwamba wafuatilie wale watoto wajue kwamba watoto wako wapi, lakini hawakupata majibu mpaka kwa sasa. Ndio maana wamechukua hatua ya kufika hapa. Kwa hiyo hatima yake yeye anaomba ampate mtoto wake, hata ikiwezekana aondoke naye kama hana uhakika na jambo linaloendelea kwa mtoto wake.
Naitabaiki taa ine paishangaa.
Anasema anaishia hapo yeye.
Mkurugenzi wa shirika la Mimwito Women Organization Rose Njilo amesema kwamba watoto hao walichukuliwa katika njia ambazo sio sahihi na kuwataka waliowachukua watoto hao kuwarudisha, ikiwemo kuliomba jeshi la polisi kuweza kuingilia swala hilo na kuanza uchunguzi.
Majina naitwa Rose Njilo, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Mimwito Women Organization, na niko mbele yenu hapa waandishi wa habari kusoma tamko la watoto waliochukuliwa kinyume na taratibu wa kitongoji cha Kolobo, kijiji cha Lopolun, kata ya Olorien Magaiduru, tarafa ya Loliondo. 4. Sisi kama wanaharakati wa ulinzi wa watoto tunamtaka Benezet kufuta kauli yake ya kutishia udhamini kwa watoto hawa, na tunamtaka atueleze kama udhamini huo ni wa halali, kwa nini atake kusitisha udhamini huo wakati ambao jambo hilo limefichuliwa, na kwa nini sio kabla ya hapo. La tano, tunamtaka mtu aliyewafadhili watoto hawa kuonyesha watoto walipo, tena wakiwa na utambulisho wao wa majina yao kamili kama walivyochukuliwa kwa wazazi wao, na si kama ambavyo sasa wamebadilisha majina ya watoto hao bila ridhaa ya wazazi wao. Sita na mwisho, tunataka pia gharama zote zilizotumika kwa wazazi hao pindi chote wakati wakiwafuatilia watoto hao bila mafanikio na kuingizwa kwenye gharama zisizo za lazima warudishiwe haraka iwezekanavyo. Hitimisho. Ulinzi wa mtoto ni jambo la haki kwa kila mtoto wa Kitanzania. Hakuna yeyote mwenye mamlaka ya kuficha mtoto au watoto wa mtu kama mtoto huyo hayupo katika hatari yoyote. Kama jambo hili halitoshughulikiwa kwa wakati, tutafikisha swala hili kwa waziri mwenye dhamana Dr. Dorothy Gwajima, ambayo kwa wakati wote na siku zote amekuwa akipambania ulinzi wa mtoto kwa kila Mtanzania, na kila mtoto apewe haki stahiki kama wanavyopewa watoto wa watu wengine.
Alipotafutwa afisa ustawi huyo wa jamii anayetuhumiwa na sakata hilo la kuwachukua watoto hao, alisema kwa sasa Hawezi kuzungumza jambo lolote hadi pale atakapopata kibali kutoka kwa mkurugenzi wake.
Kwa sababu na sina idhini ya kuongea na chombo cha habari, naomba wasiliane na mkurugenzi, alafu akinipa idhini nitatoa ufafanuzi.
Lakini hao watoto unawafahamu hata kama hauna kibali kwa sasa?
Nikipewa kibali nitatoa kila kitu.
Kwa hiyo hizi tuhuma zinazoelekezwa kwako hazikuhusu?
Nimesema nikipewa kibali nitatoa ufafanuzi.
Ah, okay.
Ayo TV pamoja na millardayo.com bado inaendelea kufanya jitihada za kuendelea kuwatafuta wahusika ili kuweza kupata undani zaidi kuhusiana na tukio hilo. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.